Mambo vipi Tanzania? Mambo vipi Afrika? Mambo vipi dunia nzima kwa ujumla? Kwa majina naitwa David Manase, lakini kwa jina la sanaa natumia DNasse. Namshukuru Mwenyezi Mungu kufanikisha siku ya leo kitu ambacho tulikuwa tumekiplani before. Jana tumefanya show yetu, lakini pia tumeweza kulifanikisha lile ambalo tuliongea kwamba tunafanya show, tutachokipata tunakuja kulipa bills za wagonjwa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kile tulichokipata, watu walichokichanga kimeweza kutimia na tumefika leo hapo hospitali, tumegusa sehemu mbalimbali. Kuna boda boda wanaopata ajali, wodi ya mama wazazi, kuna watoto wasiojiweza. So tumepita sehemu mbalimbali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kulifanikisha hili kwa sababu ilianza kama idea ikaja baadaye mpaka tunakuja tunalitimiza. So tunawashukuru watu wote ambao walikuja kutusapoti katika show yetu. Wajue kabisa kwamba kile kiasi ambacho wamekichangia tumekuja kukifikisha sehemu husika. Lakini pia tuwashukuru wadau ambao waliungana na sisi kwa kutoa kidogo kidogo ambacho mpaka kimeweza kufanikisha hili jambo likatimia. Tunaamini kabisa peke yetu tusingeweza. Ni ushirikiano wa watu wote ambao waliorganize. Show imefanyika jana, kile kiasi tulichokipata tumekuja tumekileta na kufix baadhi ya vitu kuhakikisha hili jambo linakamilika. Yote 9 10, binafsi kama DNasse namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru uongozi wangu, nashukuru wazazi wangu, nashukuru kila mtu yote ambaye anahusika kwa nafasi moja au nyingine, media zote ambazo zimekuwa zikisupport na kuhakikisha hili jambo mpaka linakuja kutimia kwenye engo yake. Nashukuru uongozi mzima wa hospitali ya Tunduma.
Kumalizia kabisa, ndugu yangu DNasse, ni shukuru kabisa kwa moyo huu ulioonyesha, ikawe funzo kwa vijana wengine na ikawe mfano, funzo na mfano pale tunapopata kidogo chochote kile, basi tutoe basi kiasi fulani kuweza kuangalia wale ambao hawajiwezi. Kwa hiyo DNasse ni kushukuru sana sana, na pamoja na management yako kwa kuliona, maana ulikuwa na uwezo wa kutumia ile kufanya mambo mengine yani ambayo we kama we nadhani kuna mambo ambayo umepanga kuyafanya, lakini umeona utoe baadhi ya kiasi kije kwa ajili ya nini, kusaidia watu ambao hawajiwezi. Kwa hiyo nashukuru na tunatambua huu mchango uliofanya kwetu.
Kwa jina naitwa Nixon Alinga. Tunawashukuru wasanii wetu kwa kazi kubwa wanayoifanya. Najua ni mpango wa Mungu kwamba wafanye hivyo na ni mapenzi ya Mungu. Naomba Mungu awatie nguvu, wasikate tamaa, waendelee kwa siku zote ambazo Mungu atawajalia kuwa na uzima. Asante sana.
Hello Tunduma, hello Songwe, lile jambo ambalo tulikuwa tumeahidi kupitia msanii wetu alikuwa amezungumza kwenye matangazo, kwenye social media, kwenye vyombo vya habari vyote Tanzania kwamba baada ya show atakuja kurejesha kwenye jamii. Jamii ambayo alikuwa ameitarget moyoni mwake ni pamoja na kituo cha afya cha Tunduma. Kwa hiyo hapa sasa ndio tupo tayari kwenda kutoa pesa zote ambazo tumepata pale kwenye kiingilio na kuzileta hapa kuhudumia na kusaidia baadhi ya wagonjwa wasiojiweza na watu wenye mahitaji maalum ili kutimiza azma au lengo la msanii ambalo alikuwa ameliahidi. Lakini yote ya yote tuwashukuru Wanatunduma, Wanasongwe kwa kujitokeza kuja kusapoti kazi ya msanii wetu. Imekuwa kubwa na tumepata kiasi kikubwa ambacho tumekuja nacho hapa ambacho kinaweza kutusaidia wagonjwa wetu wakafurahi pamoja na msanii wao.